Wanawake hawajitii marashi, lakini akiwa nyumbani kwake na mume wake yajuzu. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inshaa almuhrimu an yatatayaba fi badanihi fahuwa hasan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema mwenye kuhirimia akitaka kujitia marashi katika mwili wake fahuwa hasan, ni vizuri. Wala yu'maru almuhrimu qabla alihrami bidhalik, wala haamrishwi mwenye kuhirimia kabla ya kuhirimia jambo hilo, haamrishwi, si jambo kwamba ni la lazima, ni la amri. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'alahu wa lam ya'mur bihi an-nas, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo na hakuwaamrisha watu, hakuamrisha watu kwamba wajitie marashi kabla ya kuhirimia, lakini yeye alikuwa akijitia marashi, lakini sio kwamba ni amri ya lazima kujitia marashi, si lazima. Niliposema wanawake hawajitii marashi, si kabisa. Wanawake hawajitii marashi wakitoka nyumbani. Ha? Wakitoka nyumbani wanawake hawaruhusii kujitia marashi, lakini ndani na waume zao matlub, ha? Inatakiwa kwa ajili ya kuondosha harufu mbaya, kwa ajili ya mume wake, hilo linatakiwa. Lakini akitoka, la, haruhusii mwanamke kujitia marashi wakati wa kutoka, kama ilivyokuja katika hadithi, mwanamke yeyote aliyetoka akajitia marashi hapati harufu ya peponi, au katika lafdhi fahiya zanin, au kama qala sallam, huyo ni mzinifu. Mwanamke akitoka huko amejitia marashi, huyo ni mzinifu, Mtume anasema. Sababu gani? Sababu ile harufu inavutia wanaume, ha? Ile harufu inavutia wanaume. Lakini akiwa nyumbani kwake na mume wake yajuzu, wallahu aalam.